Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi alkarim Muhammad bin Abdillah sadiq al-amin wa ala alihi tayyibin at-tahirin wa ala ashabihi ghurril mayamin, amma ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma ij'alna min jundika fa inna jundaka humul ghalibun, waj'alna min hizbika fa inna hizbaka humul muflihun, waj'alna min awliyaika fa inna awliyaaka la khawfun 'alayhim wa la hum yahzanun. Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Suratul Munafiquna madaniya wa ayatuha 11. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mbele yetu ni Suratul Munafiqun ambayo imeteremshwa Madina na aya zake ni 11. Wa hiya as-suratu thalitha wa sittuna fi tartibi mushaf sharif. Na Suratul Munafiquna ni sura ya 63 katika mpangilio wa msahafu. Kama ilivyo kawaida, sura ambazo zimeteremka baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhama Maka kwenda Madina. Katika watu wa usulu tafsiri wana ichukulia sura kwamba ni makia wakati ikishuka Mtume bado hajahama kwenda Madina, hata kama imeshuka nje ya Maka. Sio tumeelewana? Sura hii inaambiwa ni makia, imeteremshwa Maka, sio lazima ishuke kwenye viunga vya Maka. Maana yake ni wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam hajapohama kutoka Maka kwenda Madina, hata kama imeshuka nje ya Maka, madamu imeshuka kabla ya hijra, sura hiyo au aya hiyo inaitwa ni makia. Na inapoambiwa sura hii ni madania, imeteremka Madina, basi hata kama imeshuka Maka, madamu imeshuka wakati Mtume alishahama kutoka Maka kwenda Madina, hata kama alirudi mara moja Maka, sura ikashuka au aya ikashuka, itahesabiwa vile vile kwamba ni madania, kwa sababu imeshuka baada ya kuhama kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hiyo imeshuka Madina au imeshuka nje ya Madina, madamu ni kipindi cha hijra Mtume, basi hiyo inachukuliwa ni madania. Tumeelewa au nifafanue zaidi? Umeeleweka? Naam. Sura hii kama sura ambazo zimeteremka baada ya hijra ambazo ni madania, zinazungumzia zaidi katika janibu sharia wal ahkam. Nazungumzia zaidi katika upande huo wa kisheria na hukumu za kisheria, na vile vile huzungumzia sura hii kuhusu Uislamu na namna ya kujipamba na ilmu na mambo mengi ya kisheria kama ambavyo tutaona katika sura hii. Lakini kubwa ambalo sura hii imelizungukia ni mazungumzo kuhusu habari ya unafiki na wanafiki. Hatta sumiyati as-surata bihadha al-ism al-fadhi, mpaka sura hii ikaitwa jina hili la fedhea, Suratul Munafiqun, Sura ya wenye kufanya unafiki, Al-Kashifu al-Asthari an-Nifaq, ambayo jina hilo limekuja ondoa lile pazia la unafiki ambayo lilikuwa wamejifunika wale wanafiki pale Madina. Kwa hiyo sura hii vile vile imeanza kuzungumzia tabia za wanafiki, sifa zao mbaya ambazo zilizodhahiri katika sifa zao mbaya ni kusema urongo, wa mukhalafatu dhahiri lilbati, na ndani ya mtu kuna tofautiana na dhahiri yake. Maana yake anayoyazungumza mtu ni tofauti na yaliyokuwa kwenye dhamiri yake. Sura hii imeyazungumzia hayo. Fa innahum yaquluna bi alsinatihim ma la ta'taqiduhu qulubuhum, kwani wanafiki siku zote huzungumza kwa dini zao vile ambavyo havikubaliwi na nyoyo zao. Vile vile makubaliano yao juu ya kumdhuru Mtume sallallahu alaihi wasallam na Waislamu, sura hii imezungumza. Sura imewafedhehesha, imeweka wazi zile dhamira zao na maovu yao. Fahum bidhahirihim bilislam yasudduna an-nasa min dini llah min da'wati al-islam ma la yanaluhu al-kufru al-mu'lin al-kufri. Dhahiri yao wanaonyesha wanasapoti Uislamu, lakini ndani yao wanaonyesha kwamba wanaungana na ukafiri na makafiri. Allah tabaraka wa taala katika sura hii pia amebainisha mazungumzo yao wanafiki kumuhusu Mtume sallallahu alaihi wasallam na itikadi zao mbaya, bi anna da'watahu satatmahilu wa tatalasha, kwamba dawa ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam itafikia wakati itaanguka na kumalizika. Walikuwa wakisubiri hilo wanafiki. Wa annahum ba'da audatihim min ghazwati Bani al-Mustaliq sayastaruduna ar-rasula wal-mu'minina min al-madinati al-munawwara, na wao waliweka azma wanafiki watakaporudi kutoka katika ghazwati Bani al-Mustaliq, basi watamtoa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kumfukuza Madina pamoja na waumini, ili warudi kule ambako walikuwepo katika shida, matatizo, kuuawa na kupokonywa mali zao. Mwisho sura hii imehitimisha kuwatahadharisha waumini min an yanshaghilu bizinati dunya, kujishughulisha na mapambo ya kidunia. Sura hii imewatahadharisha waumini mapambo hayo ya kidunia ambayo yatapelekea kuacha kumtii Allah na kuacha kumwabudu Allah tabaraka wa taala kama ilivyokuwa tabia za wanafiki. Sura hii imewakataza waumini. Wabayanat anna dhalika tariqu alkhusran, na sura hii imebainisha kwamba kujishughulisha na mapambo ya dunia na kuacha kumtii Allah ni moja ya njia za kupata hasara fi dunia wal akhirah. Sababu iliyopelekea sura hii kuteremshwa, sababu nuzul, imepokewa kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alipigana vita na Bani al-Mustaliq. Bani al-Mustaliq ni moja katika kabail al-Yahud fil Madina, moja ya makabila makubwa ya Mayahudi pale Madina, inaitwa Bani al-Mustaliq. Watu waligombania maji. Miongoni mwa wale ambao waliogombania maji wakati wako kwenye vita, twazungumzia Waislamu wenyewe kwa wenyewe. Walipokuwa katika vita na Bani Mustaliq, Waislamu wakaenda chota maji sehemu, wakawa wanazozana wao kwa wao. Bwana mmoja anaitwa Jahjah ibn Sa'id, ambaye huyu ni mtumishi, alikuwa ni mtumishi wa Umar ibn Khattab, maana yake ni mtu wa muhajiri kutoka Maka.
Wa Sinani al-Juhani halifu li Abdullah ibn Salul, na huyu Sinani yeye alikuwa ni katika washirika wa Abdullah ibn Ubay ibn Salul, maana yake yeye ni katika Muhajirin, huyu ni katika Ansari, huyu Sinani katika Ansari, Jahjah katika Muhajirin. Walipogombania maji, Jahjah huyu ambaye ni katika Muhajirina akampiga kofi Sinani ambaye ni katika washirika wa nani? Wa Abdullah ibn Ubay ibn Salul. Faghadiba Sinan wa saraka bil ya lal ansar, akapiga kelele baada ya kukasirika, enyi manswari wenzangu, kuwahamasisha kwamba watoke wale manswari wajipambane na huyu mtu wa Maka ambaye ni katika muhajiri. Wasara Jahjah ya lal muhajirin, enyi ndugu zangu muhajirin. Huyu akaita ndugu zake manswari na huyu akaita ndugu zake muhajirin. Faqala Abdullah bin Salul, Abdullah bin Salul akasema, wallahi ma mithluna wa mithlu haulai illa kama qala al-awwalu sammin kalbaka yatba'uka. Abdullah ibn Salul ambaye ni raisul munafiqin aliposikia zogo hili kati ya muhajirina na hawa ansari, yeye akasema, nimehakikisha kweli kama wanavyosema wenye kusema, jawi kalbaka yatba'uka, tie njaa mbwa wako siku zote atakufuata. Ukitaka mbwa wako akufuate akutii, mtie njaa. Ukitokea kule tu atakuja mbio, atahisi kwamba unakuja na nini, atahisi unakuja na chakula. Lakini ukimshibisha mbwa wako atakuasi, ukitokea hatajua kama bwana wake anakuja. Ni tusi kubwa sana. Umeelewa maana yake? Maana yake hawa watu wa Maka hawa wamekuja Madina hapa, sisi ndio tunawadhamini vyakula, malazi, kila kitu. Sasa hivi wamevimbiwa na wao pia ni mabwana, wanataka kupambana na sisi wenye mji. Maneno mabaya sana aliyoyazungumza Abdullah ibn Ubay ibn Salul. Amma wallahi la irja'na ila al-Madina la yukhrijanna al-a'azzu minha al-adhall. Na hapa tutakaporudi Madina, mbwa hawa utakwenda waonyesha sisi wenye nguvu, wenye mji, tutawatoa wale wadhalili wote waliotoka makwao kukimbia njaa huko na vita, wakaja huku, tukawadhamini, leo wamekuwa ni wajanja. Tukifika Madina tutafanya hivi, akimkusudia al-a'azzu kwamba yeye mwenyewe na nchi wa Madina, akikusudia al-adhall Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ndugu zake Muhajirin. Innama yuqimu haulai almuhajiruna bil Madina, hawa wanaishi hapa Madina, hawa watu wa Maka wanaishi hapa Madina bisababi maunatikum, wanaishi kwa sababu ya nini? Manswari ndio mnawasaidia hawa. Wa infaqikum alaihim, na kuwalisha nyinyi mnawalisha hawa. Walau qata'tum dhalika anhum, lau ungezuilia misaada yenu hiyo, la farru an baladikum, wote wangekimbia hapa. Lakini nyinyi mkifanya hivyo, ndugu zetu hawa mwawapelekea vyakula, fanya hivyo ndugu zetu hawa wamekuja, mwawapelekea misaada hii. Mngekata misaada wote wangekimbia hapa, wala haya yasingetokea. Fasami'ahu Zaid ibn Arqam, maneno haya akayasikia Zaid ibn Arqam. Fa akhbara bidhalika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akinampa habari Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa balagha dhalika Ibn Salul, na yakamfikia hayo vile vile Abdullah bin Salul ambaye ni kiongozi wa wanafiki. Fahalafa annahu ma qala min dhalika shay'a, akaapa kwamba yeye hakusema chochote katika hayo aliyoyasikia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakadhaba Zaidan, na akamkadhibisha Zaidi kwamba ni mrongo, fitina huyu kijana.
Mtume usimjali huyu, huyu muongo, hana lolote. Fanazalat sura, ndipo ilipoteremka Suratul Munafiqun ila qaulihi ta'ala, mpaka kufikia kauli ya Allah aliposema, yaquluna la in raja'na ila almadina, wanasema hao wanafiki, wallahi tutakaporudi mpaka Madina, la yukhrijanna al-a'azzu minha al-adhall, yule mwenye nguvu atamtoa yule mnyonge na dhalimu kwenye mji huo, asiwepo tena. Wakikusudia wenye nguvu ni wao watu wa Madina, na wale ndugu zao walitoka Maka wakisema kwamba ni wanyonge na dhalimu. Ala kulli hal, vita hivi vilipigwana katika mwaka, baadhi ya ulama wanasema ilikuwa ni mwaka wa 5 wa Hijiria, wengine wanasema ulikuwa ni mwaka wa 6 wa Hijiria. Lakini vita hivi waliuawa wachache katika Bani Mustaliq, lakini walitekwa wengi katika Bani Mustaliq, Mayahudi hao. Miongoni mwa waliotekwa ilikuwa ni Juhairia binti Harith ibn Abi Dirar, huyu mama huyu ambaye ni mtoto wa Sayyid Bani Mustaliq, ni mtoto wa kiongozi mkubwa katika Bani Mustaliq, Juwairia, ambaye baada ya kutekwa Mtume sallallahu alaihi wasallam baadaye alikuja muoa akawa ni mkewe. Katika watu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam mmojawapo nani? Juwairia, ambaye ni katika asili ya Mayahudi. Tena baba yake alikuwa ni kiongozi kwenye vile vita vya Bani Mustaliq. Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama tulivyosema katika baadhi ya durus, kwamba alikuwa haoi kwa kuneemesha na kukidhi mahitaji ya mwili wake kama anavyofanya watu wengi. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameoa wake wengi kweli, lakini sio kwa lengo la matamanio ya mwili wake. Juwairia huyo alikuwa ni mtu mzima tayari, Sauda alikuwa mtu mzima, Khadija alikuwa mtu mzima, Zainabu alikuwa mtu mzima, umeona, na wanawake wake zake wengine wote walikuwa ni watu wazima. Safia vile vile ni mtu mzima pia, baba yake ni Myahudi, alikuwa ni kiongozi. Huyai ibn Abi Akhtab pia alikuwa ni mtu mzima huyu Safia. Kwa hiyo mke aliyomuoa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa ni mdogo ni mke mmoja katika wanawake 11 aliowaoa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambaye ni nani? Ni Aisha binti Abi Bakar as-Siddiq. Hapo utaona kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akioa kwa malengo. Anapoona kabila ile naitaka niifikishie dawa ili niwe karibu nao, basi anaoa kwenye familia ile, kwenye ukoo ule anaoa, basi anapata mafungamano mazuri, anapata wepesi wa kwenda oa. Kwa hiyo zile dhana na propaganda za makafiri kwamba Muhammad ilikuwa apenda wake sana, ni kuamua tu kuchafua. Mtu akiamua kuchafua amua tu, lakini uhalisia wanajua kwamba Muhammad alikuwa anaoa kwa malengo ya kuunganisha familia ili apate kuwafikishia dawa kwa wepesi. Suratul Munafiqun imekuja kwa hikaya, kwa sababu sura ni mubtada au ni khabar mubtada mahdhuf, taqdiruhu hadhihi suratu, hadhihi suratu wa sura mudhafu wal mu'minuna mudhafu ilayhi. Asli yake ilikuwa ije iwe ni suratul mu'minina, kwa sababu mudhafu na mudhafu ilayhi, lakini imekuja suratul mu'minuna ala alhikaya, kwa sababu hivyo ilikuja katika aya idha jaaka almu'minun, idha jaaka almunafiquna, kama vile kwenye suratul mu'minuna na hivyo hivyo kad aflaha almu'minuna, hikaya yake imesimuliwa hivyo, imechukuliwa vile vile kwenye aya pamoja ilipo iko kwenye sehemu ya jarri, lakini ala hikaya.
Idha jaaka almunafiquna, pindi watakapokujia wanafiki ewe Muhammad, qalu, wakasema, nashhadu innaka la rasulullah, tunashahadia na kushuhudia kwamba wewe ni mtume wa Allah. Wallahu ya'lamu, na Allah tabaraka wa taala anajua, innaka la rasulu, kwamba hakika wewe ni mtume wake. Wallahu yashhadu, na Allah anashuhudia, innal munafiqina lakadhibun, hakika ya wanafiki ni wenye kuzungumza urongo. Idha jaaka almunafiquna, almunafiquna jamu munafiq, wa huwa ma adhhara alislam wa abtana alkufru. Munafiki ni yule ambaye anadhihirisha Uislamu lakini anaficha kwenye moyo wake nini? Ukafiri. Huyo ndo munafiki. Kama Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye amebainisha katika baadhi ya hadithi zake, akasema ayatul munafiqi thalatha, idha haddatha kadhaba, wa idha wa'ada akhlafa, wa idha tumina khana. Alama za mtu mnafiki ni tatu: anapozungumza husema urongo, anapoweka ahadi atimizi, na anapoaminiwa hufanya khiana. Hizi alama tatu. Ziko hadithi nyingine zimekuja kwa alama nyingine, lakini kwenye hadithi hii imekuja alama tatu hizi. Na ukiangalia zote hizi ni kuonyesha kwamba si mwaminifu, amana aliyoichukua ya Uislamu lakini haitekelezi, bali anaficha ukafiri wake na anatoa siri za Uislamu. Idha jaaka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah, watakapokuja wanafiki kwako wewe Muhammad wakasema tunashuhudia kwamba wewe ni mtume wa Allah. Imekuja kwa taukidi mbili kuonyesha kwamba walitaka kumhadaa mtume sallallahu alaihi wasallam kuonekana ni wa kweli, lakini angalia Allah tabaraka wa taala anasema wallahu ya'lamu innaka la rasulu, na Allah tabaraka wa taala anajua ya kwamba wewe Muhammad ni mtume wake. Hii wanasema ni jumla i'tiradhia. Jumla i'tiradhia ni sentensi ambayo inatoka kati ya sentensi na sentensi zenye rabita. Asili ya maneno haya wallahu a'lam ilikuwa yaje: idha jaaka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah wallahu yashhadu innal munafiqina lakadhibun. Watakapokuja wanafiki wakasema tunashuhudia kwamba wewe ni mtume wa Allah, wallahu yashhadu, na Allah anashuhudia, innal munafiqina lakadhibun, kwamba wanafiki ni wenye kusema urongo. Hii jumla katikati wanaita itiradhia, haina mafungamano ya moja kwa moja ya jumla iliyopita nyuma wala kwa jumla ya mbele iliyokuja, lakini imekuja hapa kutia msisitizo. Msisitizo upi? Chukulia hivi, wanafiki wamemwambiaje mtume walipofika? Nani atatusaidia? Wanafiki walipofika kwa mtume walisemaje? Innaka la rasulullah. Haya, chukulia hapo hapo, innaka la rasulullah. Haya ni maneno ya nafiki, Allah ameyanoti. Ukiondoa hii jumla tu itiradhi hapa, ukaenda jumla ya mbele ambayo ina mafungamano na ya nyuma, ukasema wallahu yashhadu innal munafiqina lakadhibun, na Allah anashuhudia kwamba wanafiki ni warongo, ingemaanisha nini? Chemsha bongo hiyo. Naam, mzee naona kanielewa na ile shida. Naam. Asante, lakini sio kusudio lao. Wanafiki wanamwambia mtume, wewe ni mtume wa Allah. Allah anawaambia hakika wanafiki ni warongo. Maana yake Allah angekuwa amekreshi nini? Wanafiki sio wanamwambia mtume ni mtume wa Allah, wewe ni mtume wa Allah. Allah anasema wanafiki ni warongo. Maana yake Muhammad si mtume wa Allah.
Allah anawaambia wanafiki ni warongo wanayosema, maana yake Muhammad si mtume wa Allah. Sijui umeelewa? Subhanallah. Tarudia, idha jaaka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah, watakapokujia wanafiki wakasema tunashuhudia kwamba wewe ni mtume wa Allah. Tungeiacha hii jumla katikati tukaruka ya mbele ambayo ndio ina rabu pamoja na nyuma. Wallahu yashhadu innal munafiqina lakadhibun, na Allah anashuhudia kwamba wanafiki ni warongo, ni warongo katika yale waliyosema. Yapi? Kwamba wewe ni mtume wa Allah. Kwa hiyo imeletwa hii jumla tuitiradhia ili kuondosha hiyo tawahu, isije mtu akafikia kudhania hivyo. Ndio maana Allah akaleta jumla tuitiradhia kuondosha shaka katika hiyo inayokuja huko mbele, kutilia msisitizo kwamba wale wanayosema wanayasema, lakini si kwa moyo wao. Ni maneno ya kweli wanayosema wewe ni mtume wa Allah, lakini sio itikadi ya mioyo yao, kama ulivyosema msema, sio itikadi ya mioyo yao, ni ya kweli wanasema. Ndio maana Allah jumla iliyofuata akasema wallahu ya'lamu innaka la rasul, na Allah anajua mwenyewe kwamba wewe ni mtume wake. Allah anajua. Nyinyi mwasema tu na midomo yenu, lakini vifua vyenu havikubali. Kwa hiyo Allah anajua ni mtume wake. Hata nyinyi mkisema hali ya kuwa mmeficha kwenye mioyo yenu, mwajisumbua. Allah mwenyewe anajua. Innal munafiqina lakadhibun, hakika ya wanafiki ni warongo katika yale wanayosema. Ni yale aliyosema Mtume katika alama za wanafiki tatu. Ya kwanza ikawa nini? Idha haddatha kadhab, wallahu yashhadu innal munafiqina lakadhibun. Ndiyo hapa tunapopata pia raddi, tumeelewana kwa Qur'aniyin. Qur'aniyuna wanasema kwamba Qur'ani haihitaji sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni makosa. Qur'ani katika mudhamu ayati imekuja ni mujmal. Qur'ani imekuja ni mujmal katika aya nyingi. Watati al-ahadithu tufassiru wa tufassiru ma ajmala al-Qur'an, alafu zinakuja hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kujapambanua yale ambayo Qur'ani imekuja kuleta kama mafumbo. Mfano, aqimu salata wa atu zakata, simamisheni swala na toeni zaka. Hii imekuja mujmal. Ukisema hadithi za Mtume hazifai kwenye dini hii, maana yake utasimamisha swala vipi kupitia Qur'ani? Utatoa zaka vipi kupitia Qur'ani? Kiwango chake zaka ni ipi? Tumeelewana? Kuna usumbufu. Kwa hiyo mara nyingi aya za Qur'ani zinaendana na mafundisho na hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu al-ahadithu tubayinu ma ajmala al-Qur'an, hadithi zinatafsiri yale ambayo yamekuja kwa kimafumbo katika Qur'an. Wallahu yashhadu innal munafiqina lakadhibun, Allah anashuhudia kwamba wanafiki ni wenye kusema urongo. Hayo wanayasema ni urongo tu, yanatoka kwenye midomo yao, lakini hayana utulivu na ukweli katika nyoyo zao. Ittakhadhu aymanahum, aymana jamo ni jamu ya nini? Aymana, naam, ni jamu ya nini? Yamin, kiapo. Kwa hiyo yamin ni kiapo, aiman ni viapo. Allah anasema ittakhadhu aymanahum junnatan, wamevifanya viapo vyao kwamba ni ngao vya kuwakinga wao na yale ambayo wanaropoka, yale ambayo wanasingizia Waislamu. Kwa hiyo wakija kwa Mtume wanaapa, wallahi nashhadu annaka la rasulullah, wallahi. Vile viapo wamefanya kama ngao ya kutojulikana yale makosa yao na dhamira zao, kwa sababu tumefundishwa katika Uislamu, la tahlifu biabaikum wa man halafa falyasduq wa man hulifa alayhi falyu'min, msiape kupitia wazazi wenu na mwenye kuapa aseme ukweli.
Na mwenye kuapiwa na mwenziwe basi amwamini. Kwa hiyo walichukua hichi kiapo kama ni ngao, wanapofika kwa Mtume wanaapa, wallahi nashhadu innaka la rasulullah, sisi wallahi tuapa wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Kwa sababu ya kile kiapo chao Mtume anawakubalia, lakini Allah akawafedhehesha, akamwambia Mtume, waangalie hao jamaa, hivyo viapo ni ngao tu, ili usiwajue yale mabaya yao waliokuwa nayo. Waongo hao, hakuna hata mmoja hao wanakukubali kwamba yeye ni mtume wa Allah. Waongo, hicho kiapo ni kinga tu na ngao wanajikinga nayo. Ittakhadhu aymanahum junna, wamevifanya viapo vyao kuwa ni kinga. Junna, tumeelewana eh? Au janna au jinna, inakuja katika lugha, kuna jinna, kuna janna, kuna junna, kwa fatha, kwa kasri, kwa dhamma. Janna ni manazili allati aadda Allahu lilmuttaqin ila akhir, ni yale mashukio Allah aliyoandaa kwa wenye kumcha Allah, pepo. Sumiyat aljanna aljanna litasaturiha, kwa sababu hakuna macho aliyoiona pepo, kwa kule kustirika kwake kutoonekana ndio imeitwa janna. Tumeelewana? Alafu kwa kasiri jinna, minal jinnati wan nas. Jinna au jinan ni majini kwa kasri. Summiya bidhalika litasatturihi an a'yuni nas, majini wamestirika, wamehifadhika, hawaonekani na macho ya binadamu, ndio maana wakaitwa jinna. Alafu kuna junna. Junna ni kinga ambayo pia inamstiri mtu kupata mishale kama vile ngao, inamstiri mtu, inamhifadhi mtu asipatwe na silaha inakuja, ndio maana ikaitwa junna. Tumeelewana? Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema as-sawmu junna, saumu ni nini? Ni kinga. Yasturu al-insan anil wuqu' fi al-muharramat, inamstiri mtu kuingia katika madhambi na muharramat, ndio maana inaitwa junna saumu. Kwa hiyo hapa ilipo junna ni mafuulu bihi thani, kwa sababu ittakhadhu ni fi'lu madhi ambayo yansubu maf'ulaini. Tumeelewana eh? Maf'ulu al-awwal ni aymanahum, ittakhadhu aymanahum junnatan, wamevifanya viapo vyao kuwa ni kinga ya kuwahifadhi wao na ule urongo wao na kuwastiri wao na yale wanayozusha. Fasaddu an sabilillah, na wakawazuia watu wengi tu na njia ya Allah tabaraka wa taala. Wamewazuia watu wengi, wanakienda kwa mtume wanaapa, sisi tukubali wewe ni mtume wa Allah, wallahi sisi wewe tukukubali kabisa. Lakini wakifika pembeni wanafanya propaganda za kuzuia watu wasimkubali Allah tabaraka wa taala, wala wasimkubali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Allah anawafedhehesha, fasaddu an sabilillah, na wakazuia watu na njia ya Allah tabaraka wa taala. Innahum saa ma kanu ya'maluna, hakika ya wao yamekuwa mabaya mno yale waliokuwa wakiyafanya, ni mabaya mno. Saa ni kama vile bisa, fi'lu dhanb, tumeelewana eh? Innahum, hakika wao, saa ma kanu ya'maluna, yamekuwa mabaya yale waliokuwa wakiyafanya. Maana yake ya kudhihirisha Uislamu na kuficha nyoyoni mwao ukafiri, kama tulivyosema huko nyuma. Qala Tabari ay a'radu an dini llahi alladhi bu'itha bihi nabiyyuhu sallallahu alayhi wasallam wa shari'atihi allati shara'aha li khalqihi, wamepinga dini ya Allah ambayo kwayo ndipo alipoletwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuleta sheria ambazo ameziweka sheria.
Waqala Ibn Kathir, innal munafiqina ittaqau an-nasa bil aymani al-kadhiba, wanafiki walijikinga na watu kwa viapo vya urongo. Fakhtarra bihim man la ya'rifu jaliyata amrihim, kupitia viapo hivyo wakawahadaa wengi ambao walikuwa hawajui uwazi wa nia zao. Fa'taqadu annahum muslimun, na wakaitakidi kwamba ni Waislamu wenzao kupitia vile viapo vyao, kwa sababu wanawaona wanaapa kwa wallahi, sisi tukubali Muhammad wallahi. Kwa hiyo wakahurika baadhi ya watu wakapotoshwa, wakaunda kundi la kinafiki, wakaacha kundi la sawa. Fasaddu an sabilillah, wakawazuia watu na njia ya Allah tabaraka wa taala. Innahum saa ma kanu ya'malun, hakika wao yamekuwa mabaya yale ambayo walikuwa wakiyafanya. Dhalika, hayo basi, biannahum, ni kwa sababu ya wao, amanu, waliamini, thumma kafaru, kisha wakakufuru, fatubia ala qulubihim, ikapigwa mihuri juu ya nyoyo zao, fahum la yafqahun, na hali ya kuwa wao si wenye kufahamu. Dhalika, hayo yote tumeruka au sawa? Naam. Dhalika, viapo hivyo vya urongo, biannahum, ni kwa sababu ya wao, amanu, waliamini, bialsinatihim, kupitia ndimi zao, thumma kafaru, kisha wakakufuru, ay wakafaru biqulubihim, wakakufuru kupitia nyoyo zao. Mtu aweza akashangaa sasa wameamini vipi alafu wamekufuru hapo hapo. Dhalika biannahum amanu, waliamini, bialsinatihim, kwa ndimi zao, thumma kafaru biqulubihim, kisha wakakufuru kwa nyoyo zao. Wanapokutana na Waislamu wanasema sisi ni Waislamu. Wa idha khalu ila shayatinihim qalu inna ma'akum innama nahnu mustahzi'un, lakini wanaporudi kwa makafiri wenzao wanasema sisi tuko pamoja na nyinyi, sisi tuwacheza shere tu wale Muhammad na watu wake. Maana yake imani yao ni kwenye ndimi zao, ukafiri wao umebakia kwenye nyoyo zao. Allah tuhifadhi na sifa hii mbaya ya kinafiki. Qala Abu Su'ud, ay nataqu bikalimati shahada inda almu'minin, wanatamka neno la shahada wanapokuwa kwa waumini. Thumma nataqu bilkufri inda shayatinihim almujrimin, wanapokuwa na makafiri wenzao mashetani wao wanazungumza ukafiri wao. Wama fihi min alishara bilba'idi dhalika liish'ar bu'd manzilatihim fi shar, imekuja kwa ishara lilba'id kuonyesha kwamba manzila yao katika ukafiri na shari ni kubwa mno. Dhalika, kufanya hivyo, kuwapa hivyo kwa urongo, biannahum, ni kwa sababu yao, amanu, waliamini kwa kusema kwa ndimi zao, thumma kafaru, kisha wakakufuru kwa itikadi za mioyo yao. Fatubia, Allah akapiga, ikapigwa mihuri katika nyoyo zao. Fatubia ala qulubihim, kukapigwa mihuri katika nyoyo zao. Tulilizungumzia neno hili, kwa nini imepigwa muhuri? Tunasaidia nini muhuri? Hii ni tashbihi. Tashbihi tulisema kwamba kama ilivyokuja katika surati Al-Baqara, khatama Allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghishawa wa lahum adhabun alim bima kanu yaksubun. Muhuri unapopigwa baada ya mtu kuandika barua ni kuonyesha kwamba yale yaliyoandikwa ndiyo hayo hayo, hayaongezwi wala hayapunguzwi. Sisi tumeelewana eh? Na hivyo hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye amefananishwa na muhuri vile vile. Wama Muhammadun ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullahi Walakin rasulallahi wa khataman nabiyyin. Khatama, yeye ni muhuri. Kwa nini muhuri? Kwa sababu utume ndio umefika mwisho. Kama ilivyokuwa barua mtu akiandika anapiga muhuri kuonyesha amemaliza yale maelezo yake, ndivyo Muhammad na yeye ni kama muhuri kwamba hakuna maelezo mengine ya utume duniani. Khatama Allahu ala qulubihim, Allah amepiga muhuri katika nyoyo zao. Maana yake ukafiri uliokuwemo ndani hautoki nje, na Uislamu uliokuwa nje hauingii ndani ya nyoyo zao. Ndio maana fatubia ala qulubihim, wamepigwa mihuri katika nyoyo yao, maana hakuna kinachoingia, bali ni sawasawa na ile mizigo kama chupa hii, ukifunga hapa hivi, haya yaliokuwa ndani hayatoki na yaliokuwa nje huku huwezi kuyaingiza. Ndivyo zilivyo nyoyo za wanafiki. Allah alipiga mizigo na mihuri, maana yake la imanu yadkhul fi qulubihim wala alkufru yakhruju min qulubihim, hakuna imani yoyote ambayo utaiingiza kwenye nyoyo yao, na wala hakuna ukafiri ambao utautoa kwenye nyoyo yao, kwa sababu Allah ameshapiga muhuri na ameshapiga kizibo. Ni sifa mbaya, ni dalili kwamba hawa watakufa wakiwa ni makafiri. Na kweli Qur'ani haizungumzi urongo. Abdullah ibn Ubay ibn Salul alisilimu? Hakusilimu, hakusilimu mpaka wakati anakufa. Wakati anakufa Mtume sallallahu alaihi wasallam akataka kumswalia, Umar akawa anasema huyu ni mnafiki ya Rasulullah, uswaliaje mtu kama huyu? Mtume amwambia, lakini Allah alileta makemezi baadaye, akamwambia kwamba usiswalie tena mnafiki kama huyu, wala takum fi qabrihi, na wala usisimame katika kaburi lake. Hao ni wanafiki hao, kuonyesha kwamba hawakusilimu vile vile kama Allah alivyosema fatubia ala qulubihim fahum la yafqahun, wamepigwa mihuri katika nyoyo zao hali ya kuwa wao wenyewe hawafahamu. Kwa hiyo juhudi zilizofanywa za kuwalingania zilikuwa ni juhudi ambazo hazikusaidia wao waliolingania. Wa idha raaitahum tujibuka ajsamuhum, katika miongoni mwa sifa zao wanafiki, wa idha raaitahum, utakapowaona wewe Muhammad, Allah alileta kuwafedhehesha na kuweka wazi, anampa sifa zake mmoja baada ya mwingine. Utakapoona, ukitaka kuwajua wanafiki, wa idha raaitahum, utakapowaona wewe, tujibuka ajsamuhum, miili yao inakuvutia wewe. Kama ni nusu saki kavaa kikanzu mpaka kiko kwenye miundi hapa, kaachia ndevu vizuri, tanashati, masha Allah, ukimwangalia waona saa huyu ni mtu wa dini. Wa idha raaitahum tujibuka ajsamuhum, utakapowaona wewe watakuvutia miili yao. Ay ajabatka hayatuhum wa manadhiruhum, mandhari yako yatakuvutia wewe Muhammadi, lihusniha wa nadharatiha, kwa uzuri wao na kung'ara kwao, wa dhakhamatuha, na mili iliyokuwa shupavu. Wa in yaqulu tasma, na watakaposema wewe sikiliza. Liqaulihim, kusikia maneno yao, maneno yao matamu kama asali. Ukianza kabila fulani, Mtume, twende tukapiga vita wale, kwa nini wanachezea Uislamu? Maneno yao matamu kabisa. Ukisema hivi, Mtume, ile sawa, wanaunga mkono, lakini ni maneno matupu yasiokuwa na faida yoyote. Kwa hiyo walikuwa na mili ya kupendeza iliyojipamba na Uislamu, na walikuwa na kauli nzuri zenye kuonyesha uimara wa imani zao, lakini sivyo walivyokuwa. Wa in yaqulu tasma liqawlihim, na wakizungumza wewe sikiliza maneno yao, namna walivyokuwa na fasaha. Kama Abdullah ibn Ubay ibn Salul alikuwa ni mtu jasima fasihan, Dhalqul lisan, alikuwa ni fasaha, mwenye mwili wa kupendeza, ulimi wake akianza kuzungumza hapo utampenda. Lakini kumbe maneno matamu yote yale na sifa yote aliyojipamba, lakini alikuwa anauharibu Uislamu kupitia jamaa zake, anauharibu vile vile Uislamu kupitia vitimbi vyake na mipango yake ya siri anayoipanga na mizimu. Wa in yaqulu tasma liqaulihi, na wanaposema sikiliza maneno yao, kaannahum khushubun musannada, kana kwamba wao ni mbao zilizoegemezwa kwenye ukuta. Utaona wako kimya kama vile hawana harakati zozote. Yushbihuna al-akhshab al-musannada ila al-ha'it fi kaunihi suwaran khaliyatan an al-ilmi wan-nahr, utakuta kama vile ni mbao ambao hazina uhai, hawana ilmu, yale wanayozungumza kama watu ambao hawana ilmu yoyote, kama wajinga fulani. Kaannahum khushubun musannada, kana kwamba ni mbao zilizowekwa ambazo hazina ufahamu wowote wala hazina mtazamo wowote wa kujenga Uislamu. Fahum ashbahu bila arwah, kana kwamba wao ni miili tu isiyokuwa na roho. Kaannahum khushub, khushub jamu khashab. Wa kaannahum ajsamun bila ahlam, na kana kwamba wao ni miili isiyokuwa na akili. Yale wanayozungumza kama kwamba ni kama mbao vile, kitu kisichokuwa na akili. Tumeelewana? Hii ni tashbihi mbaya aliwafananisha Allah tabaraka wa taala, kuwafananisha kwamba hawana akili timamu, kwa sababu wangelikuwa na akili timamu wasingesema maneno ya kumhujumu Mtume sallallahu alayhi wasallam. Shubbihu bil khashab, wamefananishwa na mbao, liuzubi afhamihim, kwa kule kukosa kwao fahamu, wa faragh qulubihim min al-iman, na kule nyoyo zao kukosa imani, ndio maana pia wamefananishwa na mbao. Waljumlatu at-tashbihiyya wasfun lahum biljub wal khawf, na hii imefanywa tashbihi kwa sababu ya uoga wao na kule kutishiwa kwao, kwamba wanafanya vitu vya chini chini, maneno mazuri wakifika kwa Mtume, lakini wakifika pembeni wana maneno ya chini chini katika kuvuruga Mtume pamoja na maswahaba wake. Yote hayo ni kwa sababu ya uoga. Allah anasema yahsabuna kulla sayhatin alaihim, wanadhania kila ukelele unawahusu wao, wanadhania kila ukelele ni katika kuwafedhesha wao. Inaposhuka sura basi tayari nasikia kushuka huko sura. Haya, Muhammad asemaje? Ah, bwana, kumeshuka sura kwamba fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa rubaa. Aya imekuja hivyo. Muhammad bwana aelekee bwana, saa nyingine unaweza ukaona ya jamaa, kwa sababu wana machafu ambao walikuwa wameyaficha kwenye nyoyo zao. Inaposhuka nyingine tayari uko nasikia tayari uko mwenyewe. Wafika waambiwa kwamba wailul lilmutaffifina alladhina idha iktalu ala nnas. Sisi tulijua labda kuna mengine ya siri atakaambiwe. Yani wakawa wanajishikia, yahsabuna kulla sayhatin alaihim, wanadhania kila sauti, kila ukelele utakuwa unahusu wao. Maana yake kila aya itakayokuja itakuwa labda inakuja kuwafedhesha wao. Waliishi kwa hofu na uoga na tahadhari kubwa kwa yale mabaya waliokuwa wakiyafanya, maana wajua wakati wote sisi tutafedheheshwa. Allah anamwambia mtume wake, wewe usiwaone hivyo, hao wanaishi kwa hofu sana kufedheheshwa hao. Yahsabuna kulla sayhatin alaihim humul aduw, hao ni maadui. Fahdharuhum, basi tahadhari nao, tahadhari nao hao. Qatalahumullah, Allah awalani na awangamize. Hii ni jumla tu au addua alaihim, ni jumla tu duaia alaihim, ni jumla ya kuombea dua baya.
Qatalahumullah, Allah walani hao. Anna yufakun, vipi wanageuzwa geuzwa, mara wafuate hivi, mara washike hivi, anna yufakun, vipi wanageuzwa geuzwa hao. Mtume katika aya hizi na baadhi ya aya katika sura nyingine zilizokuja kuonyesha wanafiki, ndipo alipomuita sahaba wake sahibu sirri Hudhaifa ibn Yaman, akamwambia Hudhaifa, nataka nikupe siri, lakini usimpe mtu yoyote siri hiyo. Akamwambia haya Mtume, nipe siri. Akamwambia fulan munafiq, fulan munafiq, fulan munafiq, fulan. Akamtajia wale wanafiki wote pale Madina. Hudhaifa ikawa kabakia na hii siri, lakini aishi na yeye kwa kuwa ameshaambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba fulani munafiki, anamjua fulani munafiki, na akiangalia matendo ya Qur'ani, maneno ya Qur'ani alivyoeleza yanatabiki yale matendo yake. Kwa hiyo Allah anamwambia mtume wake, humul aduwwu fahdharuhum qatalahumullah, hao ni maadui, tahadhari nao, na Allah amewalani hao. Mtume tulizungumza, nafikiri alikuwa na uwezo wa kupambana nao hawa na kuwadhuru, lakini kwa hikma aliyopewa na Allah hakuweza kuwadhuru wala kuwaua. Kwa sababu gani? Kwa sababu yeye Muhammad na sahaba zake ndio wanawaona hawa wanafiki, lakini maadui huko nje wanawaona hawa kuwa ni maswahaba wa Mtume kama maswahaba wengine, kwa sababu wanaenda kwenye vita siku nyingine, wanaenda kuswali, wakati mwingine wanatoa sadaka. Kwa hiyo kama vile maswahaba. Kwa hiyo ukiwaua, maana yake uko nje watu watasema Muhammad kaanza kuua ndugu zake na jamaa zake. Kwa hiyo wewe mwanangu, atakaoingia kwenye Uislamu utajua mwenyewe Muhammad huko akikuchukia kwa kuua. Maana yake watu wasingeingia kwenye Uislamu. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akawavumilia tena na hivi hivi, lakini huku akiwachukulia tahadhari, huku akiwachukulia tahadhari, lakini ilikuwa na faida kubwa sana. Na haya ni mafunzo, kutochukua hukumu ya jambo kwa haraka. Saa nyingine kunyamazia jambo ukalifuata kwa njia nzuri ni bora zaidi kuliko kuchukua jazba, kuna ubora zaidi. Kwa hiyo dini ilipanuka, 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 na wengine walibadilika nia zao kutoka kwenye unafiki wakaenda kwenye imani na wakafa na imani nzuri, kwa sababu wengi walikuwa ni dhuafa imani, bado ni wanyonge, hawajapata mafunzo vizuri. Walitekwa na Abdullah ibn Ubay bin Salul, alikuwa na ulimi, alikuwa na ushawishi, wale wanyonge nyonge wale akawavuta akawaingiza, lakini baadaye wengi walishtuka wakaachana na unafiki wakarudi kwenye imani. Qatalahumullah anna yufakun, Allah walani hao ni vipi basi wanageuzwa geuzwa, ay yusarrafuna anil huda, wanageuzwa kuiacha uongofu ila dhalali, kwenda kwenye upotevu. Wa idha qila lahum ta'alu, wanapoambiwa wao wanafiki njooni, yastaghfir lakum rasulullah, mtume sallallahu, mtume wa Allah awaombe msamaha kwa Allah. Lawaw ruusahum, wanatingisha na kuzamisha vichwa vyao. Waraaitahum, na unawaona wao, yasuduna, wakiwazuia watu, wahum mustakbiruna, na wao wakiwa ni wenye kufanya kiburi. Wa idha qila lahum ta'alu, wanapoambiwa njooni, yastaghfir lakum rasulullah, mtume wa Allah awaombe msamaha. Lawau ruusahum, uzamisha na kutingisha vichwa vyao kwamba katu hatuendi sisi. Jamani, nyinyi mshafedheheshwa, mshajulikana, kilichobaki nyinyi kwenda kwa nani? Kwa mtume. Nyinyi si mlienda mkasema nashhadu annaka rasulullah, si mlikuwa namwambia? Basi Allah akateremsha sura iliyonukuu maneno yenu kwamba nyinyi maneno yenu yatoka mdomoni tu, Wala hayako kwenye vifua vyenu. Allah akashamwambia mtume wake. Kwa hiyo kilichobakia, nenda kwa mtume kamwombe msamaha, akuombe msamaha kwa Allah, nenda kwa mtume kamwombe. Lakini lau wao ruusahum, wakawa wanatingisha vichwa vyao, hawakubaliani, hawataki. Lakini angalia siyaki ya maneno haya, Qur'ani uko nyuma yasema fatubia ala qulubihim fahum la yafqahun, wamepigwa mihuri mioyo yao, maana yake hakuna imani kuingia. Kule kukataa ni ishara kwamba hii Qur'ani ni maneno ya Allah. Hivi wangelienda, singekuwa imekosea, ile mihuri iliyopigwa ingekuwa na faida gani? Lakini mihuri iliyopigwa ndiyo ikasababisha kwamba hata wao walipoambiwa wakatake msamaha kule hawakwenda. Na hivi ndivyo ilivyo kwa mwanadamu yoyote, hivi ndivyo ilivyo kwa mwanadamu yoyote. Mwanadamu waweza ukawa wakaidi jambo fulani, bwana wewe uko umri wako fanya hivi, na bwana, kwa sababu tayari umeshakadiriwa wewe jambo lile usilipate. Watu watabakia, jamaa mjeshi yule angelikubali ingekuwa jambo limekwisha kabisa, lakini alifanya ubishi ule ubishi, kwa sababu alishaandikiwa kwamba jambo lile asilipate. Lakini kama jambo limeandikiwa na Allah tabaraka wa taala, wala uhitaji nguvu za kushawishiwa, wewe utahisi tu watamani nini jambo hili sikufanya, tamani limetii, kwa sababu kadari yako iko kule. I'malu fa kullu muyassaru lima qulta lahu. Na hawa walikuwa wameshapigwa mihuri, ndio maana hata walipoambiwa ta'ala yastaghfir lakum rasulullah, njooni ili mtume wa Allah apate kuwaombea msamaha kwa Allah, lawa ruusahum, walizamisha na kutingisha vichwa vyao kukataa. Waraaitahum yasudduna, na wewe Muhammad ukawaona wao wanaendelea kuwazuia watu. Imekuja kwa fiili mudhari kuonyesha kwamba waliendelea mara nyingi. Waraaitahum yasudduna, na uliwaona wewe wakiendelea kuwazuia watu kufuata njia ya haki. Wa hum mustakbirun, hali ya kuwa wao wakifanya kibri. Imekuja kwa ismu mustakbiruna lidalalati ala thabati wal quwwa, maana yake maisha yao yalikuwa ni hivyo, kibri siku zote, siku zote walikuwa na kibri. Wanapokutana na wale ambao wana imani, wanawacheza shere, wanawafanyia istizai, kibra, wanafanya hivyo kwa kibri. Tumeelewana eh? Allah anasema sawaun alaihim, ni sawasawa kwa wao, astaghfarta lahum am lam tastaghfir lahum, wewe Muhammad watakia msamaha au siwatakiwe msamaha, sawa sawa. Maana yake daftari lao limeshafungwa na Allah. Ukiwaombea msamaha wataenda motoni, usipowaombea msamaha wataenda motoni. Ukiwaombea msamaha watakufa makafiri, usipowaombea msamaha watakufa makafiri. Sawaun alaihim, ni sawasawa juu yao. Astaghfarta lahum am lam tastaghfir lahum, ukiwatakia msamaha wao kwa Allah au usiwatakie msamaha, lan yaghfira Allahu lahum, Allah hatowakubalia, Allah hatowasamehe. Imekuja kwa harfu alistiqbaliya, lan yaghfira Allahu lahum, Allah hatowasamehe, hatowasamehe. Wewe uwatakie msamaha. Imekuja katika baadhi ya aya, hata ukiwaombea msamaha mara 70, wa in tastaghfir lahum 70 marra, hata uwatakie msamaha mara 70. Hii ni mubalagha, haionyeshi kwamba ukiwatakia msamaha mara ya 71 watakubaliwa. Haina maana hii. Hii imekuja kwa mubalagha kwamba wewe hata uniamkie mara 1000 sina udugu na wewe wala sikuitikia salamu yako. Hata uniamkie, Waswahili pia wana mubalagha katika mambo. Haina maana akikuamkia mara 1001 utaitikia. Maana yake waonyeshe ile mubalagha kwamba hili jambo lako sitaki kabisa. Wa in tastaghfir lahum 70 mara, hata hiyo mara 70, lakini Allah hatawasamehe.
Inna Allaha la yahdi alqauma alfasiqin, hakika ya Allah yeye hatowaongoa watu ambao ni waovu, watu ambao ni mafasiki. Allah hatowaongoa hao, ni mafasiki tena. Wao siku zote hupanga mikakati ya kumhujumu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na maswahaba wake, siku zote kupanga mikakati mpaka ya kumuua Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hawa pale Madina walikuwa wanacheza na akili na Mayahudi ili kutafuta njia ya kumdhuru Muhammad na watu wake. Kwa hiyo wanakaa kwenye majlisi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, alafu wanakwenda kutana na Mayahudi, wanakwenda kutana na kufaru Quraishi, wanatoa zile siri walizokaa na Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Allah anasema hawezi kuwaongoa hawa, na ndiyo maana alipiga mihuri kwenye nyoyo zao na kuzuia imani isiingie na wala ukafiri usitoke katika nyoyo zao. Tumwombe Allah tabaraka wa taala kwa fadhila zake na karama zake ajalie man yastami'una alqawla fayattabi'una ahsan.